Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Simba Sports Club imeamua kutoa taarifa ya umma kumsitisha mmoja ya mtendaji mkuu kutoka pale katika timu ya Simba Sports Club. Barua hiyo au taarifa hiyo imetolewa kupitia katika akaunti zake za mitandao ya kijamii ya timu ya Simba Sports Club. Nataka nikusomee kile ambacho Simba Sports Club wameandika katika mitandao ya kijamii. Tunapenda kutaarifu umma kuwa klabu ya Simba imefika makubaliano ya kusitisha mkataba na ndugu Francois Regis ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Tunamshukuru Mr. Regis kwa kipindi alichohudumu katika klabu yetu. Bodi imefanya uteuzi wa Bi Zubeda Hassani Sakuru kama kaimu mkurugenzi mtendaji mkuu. Bi Zubeda yuko mbioni kuhitimu shahada yake ya kwanza ya uzamivu. Ana shahada mbili za uzamili katika utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Warwick, Uingereza na Chuo Kikuu cha Mzumbe, Tanzania. Pia ana shahada ya kwanza kutoka katika Chuo Kikuu cha Mzumbe. Bi Zubeda anafanya kazi kama meneja miradi wa Simba akisaidia Bwana Kajula kuhusu mchakato wa kutengeneza sera na ushauri wa masuala ya kiutendaji. Tafadhali ungana nasi kumtakia heri Regis na kumkaribisha Zubeda katika klabu ya Simba. So hiyo ni barua ya wazi kabisa ambayo timu ya Simba Sports Club imeamua kuchapisha katika mitandao yake ya kijamii kwa kuwataka wapenzi na wakeleketo wa timu ya Simba Sports Club waweze kumpokea Bi Zubeda kama mtendaji mkuu wa timu ya Simba Sports Club. So awamtakia kila la heri Regis katika utendaji wake ambao aliweza kufanya katika timu ya Simba Sports Club. So aendelee na maisha mapya. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika chaneli yetu, na pia unaweza ukashusha komenti yako sehemu ya comment section, na pia unaweza ukalike video hii na kushare. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.